Mashine kwa ajili ya kutengeneza mazao ya damu ambayo imezinduliwa leo na mgeni wetu rasmi katika maadhimisho ya siku ya mchangia damu duniani ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Mashine hii hapa ina uwezo wa kutengeneza mazao ya damu ya aina tatu. Ukiwa na ile uniti moja kutoka kwa mchangiaji wa damu, unaweza kutengeneza aina tatu za mazao ya damu ambao ni chembe hai nyekundu za damu, tunatengeneza plasma, tunatengeneza na chembe sahani, ambapo hii mashine inakuwa na program tofauti tofauti kulingana na kila aina ya zao la damu ambalo unalitengeneza. Kwa hiyo aina zote hizo tatu kutoka kwenye unit moja ya damu unaweza kutibu au kuwapatia wagonjwa watatu tofauti tofauti kulingana na aina za mazao ya damu uliyoyatengeneza. Kwa hiyo ile chembe hai nyekundu ya damu inatumika kwa ajili ya wale wagonjwa wenye upungufu wa damu. Lakini plasma inatumika kwa ajili ya wamama wajawazito ambao wamevuja damu nyingi wakati wa kujifungua, lakini pia kwa wagonjwa waliopata majanga ya kuungua tunawapatia hii zao damu aina ya plasma. Ukija kwenye zao damu aina ya tatu ambalo ni chembe sahani, zao hili la damu linatumika kwa ajili ya wagonjwa wenye matatizo ya damu kutokuganda, lakini pia wagonjwa wenye matatizo ya kansa, kwa sababu kansa inakuwa na tabia ya kutafuna zile chembe sahani. Kwa hiyo tunawapatia hii zao damu aina ya chembe sahani kwa ajili ya kwenda kuzirudisha zile chembe sahani ambazo zinakuwa zimetafunwa na zile seli za kansa. Mashine hii ina vikombe vinne. Kwa hiyo hapa zitaingia uniti 4 za damu, ambapo kwenye hizo uniti 4 za damu baada ya kufanya mzunguko kulingana na program ambazo tumeziseti kwenye hii mashine, ndipo ambapo tunaweza kutengeneza mazao ya damu aina tatu kutokana na kila uniti moja ya damu. Kwa hiyo kwa ujumla kutoka kwenye mashine hii kwa mara moja tunaweza kupata mazao ya damu 12, nikimaanisha chembe hai nyekundu za damu tutapata 4, plasma tutapata 4 na chembe sahani za damu tutapata 4, na hivyo kufanya jumla ya mazao ya damu kuwa 12.
Mashine zetu tunazozitumia ni very advanced. Ni very advanced, zinaweza zikagundua maradhi ndani ya siku toka umeambukizwa ndani ya siku 7 hadi siku 14. Ukija ukachangia damu, sisi tunaweza tukagundua maradhi ndani ya ile damu siku 7 mpaka 14. Wenzetu walioendelea Ulaya wanagundua hadi chini ya siku 5.
Ndio.
Kwa sisi tunaenda hadi siku 14. Kitu gani kinatokea? Kwa nini kuna umuhimu wa dodoso? Ili tuweze kucapture ile siku 14 ni dodoso. Mtaalamu wetu yule ameelimishwa namna ya kucapture wewe unayekuja kuchangia damu ili tu cut down ile window period ya siku 14. Kwa kuna baadhi tunawacapture, tunawaambia asante, utakuja kuchangia siku nyingine, kwa leo huwezi kuchangia. Ukiona mtu amepass, maana yake amekizi vigezo. Maana yake ni nini? Tunamlinda yule anaenda kupewa damu. Kwa sababu ukija hapa mimi nikakuassess na nikaona una vihatarishi vya kupata maambukizi, nikakuruhusu ukachangia, maana yake nahatarisha maisha ya yule anaenda kupewa damu.
Kwani damu inakaa muda gani kabla haijaingizwa kwenye vipimo maabara? Yaani baada ya mimi kuchangia leo, naingiza lini kwenye maabara kwa ajili ya kuanza kuangalia magonjwa?
Hapana, ni immediately. Mfano zikikusanywa hizi sampuli zinapelekwa.
Lazima tupime.
Lazima tu.
Kama lazima tupime, basi kama ni hivyo, tuangalie njia njema ya kupima, kwa sababu lengo la kutoa damu sio kumhatarisha yule. Tukishaanza kutamka kwamba tunachukua damu tunaogopa kumhatarisha yule, maana yake ni kwamba hatuna pia uhakika na vifaa vyetu tunavyotumia kwa ajili ya kupima damu. Kwa hiyo ili tujiridhishe, sijui mimi sijakuwa dokta, hakuna namna ambavyo damu ikishatolewa leo inakwenda kuwa kwenye.
Kisayansi.
Sehemu ya kuhifadhiwa inakaa tu hapo inatulia.
Kisayansi wale wadudu hawakui ukiwa umetoa damu.
Wanakulia ndani ya mwili.
Exactly.
Jina kamili naitwa Saidi Hamisi Nyaruge, ni mkazi wa Babati katika mkoa wa Manyara, naishi katika wilaya Babati vijijini katika kijiji cha Magugu. Mimi nimechangia kwa damu kwanza nimeanza kuchangia damu mwaka 98 kabla kuingia katika utaratibu wa kujisajili katika mpango wa damu salama. Lakini baada ya hapo nimeshachangia damu mara kuingia kwenye rekodi nimeshachangia damu mara 27. Nafanya
Leo umepata zawadi gani na unaelezaje hii zawadi?
leo nimepata zawadi yangu cheti kama hichi unachokiona. Nashukuru sana serikali kutambua uwepo wetu. Maana katika kutoa damu sikutegemea kama kulipwa, lakini hii serikali imeonyesha kwamba wanatambua mchango wangu mimi kuweza kunifanyaje kunipa tuzo kama hii. Ni tuzo ya heshima sana katika maisha yangu. Sikutegemea kupata kitu kama cha namna hii. Kunitambua serikali.
Naitwa Margaret Charles Oiso, ni mfanyabiashara na kampuni inaitwa MG Fashions. Mimi kwa upande wa uchangiaji damu sikushauriwa na mtu yeyote, isipokuwa nilikuwa naomba Mungu, namuombea mwanangu afaulu darasa la saba vizuri. Nikiwa namuombea katika harakati za kumwombea, nikasikia sauti inaniambia, wewe Margaret unamuombea mwanao peke yake, wale watoto yatima na wasiokuwa na waombezi kawatolee damu kawachangie. Nikaona ni kitu cha kawaida cha ajabu, sikufanya kwa wakati ule. Lakini baada ya muda kidogo nikatokewa tena, ikabidi nianze kwenda kuchangia damu. Sikuwa najua habari ya uchangiaji damu wala kitu chochote. Kwa hiyo napenda kuwashauri wenzangu wote Tanzania nzima au mahali popote, hata dunia nzima, kwamba kuchangia damu sio kwamba ni kitu cha ajabu sana. Kuchangia damu ni kutoa sadaka, ni kama ni sadaka, kutoa sadaka kama unavyotoa sadaka kanisani. Kwa hiyo unachangia damu kwa upendo wa kimungu, na unavyochangia damu si kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu tu, hata katika familia yako, hata katika jamii inayokuzunguka, hata katika mahitaji yako mbalimbali unayoyahitaji katika dunia. Kwa mfano mimi nilivyochangia hiyo damu, nilipata mtoto wangu alikuja kupata shule inaitwa Precious Blood Girls. Kwa maana hiyo Mungu alitenda miujiza kupitia ule uchangiaji wa damu na ule utii. Kwa hiyo unavyochangia damu sio kwamba unachangia damu unaenda kufa, hapana. Unachangia damu kwamba ni kuokoa maisha ya watu tu, hata yale mahitaji yako ya kimsingi Mungu anakujalia kwa kupitia ile sadaka uliyotoa kwa njia ya damu.